Nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ewe mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Napenda kutumia fursa hii kukukaribisha sasa katika kipindi cha Funguo za Matumaini. Hapa tunajifunza namna kanisa la Waadventista wanavyoamini. Na mimi ni mtangazaji wako Benson Joseph. Leo tena niko na mchungaji Enos Mwakalindile ambaye ndiye mchambuzi wetu wa mada mbalimbali. Karibu mchungaji Enos Mwakalindile.
Asante sana.
Napenda kukualika sasa tukianza kipindi chetu kwa ombi kutoka kwa mchungaji Enos Mwakalindile.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo uliyetupa ng'ao wa utukufu wako, chapa ya nafsi yako, ili kwa kumwona yeye tukuone wewe Mungu wetu jinsi ulivyo hasa. Tunaomba basi tufungulie macho yetu tumuone katika saa hii tunapofungua maandiko, kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Asante sana mchungaji Enos Mwakalindile. Mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea na pambano kuu katika kipengele kidogo cha miungu inavyopambana na Mungu katika pambano kuu.
Asante. Miungu na Mungu.
Leo bado tunaendelea na tutagusa tena kipengele kidogo cha ufanano wa Kristo na Mungu mwenyewe.
Twende, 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 twende.
Sasa mchungaji Enos Mwakalindile, baada ya kuwa tumetazama zile enzi zote Kristo amekwisha kuzivunja enzi na mamlaka.
Enzi na mamlaka.
Sasa tuendelee kutazama namna huyu mvunja enzi zote katika ile pambano kuu anavyolinganishwa au anavyofanania na Mungu mwenyewe.
Huyu fanania na Mungu. Na pale kulikuwa na msuguano pale.
Ndio.
Umekufuru, umekufuru. Kwa hiyo tutapata pia tafsiri ya kufuru hapa vizuri, maana tunaangalia katika pambano kuu linalosimuliwa vizuri katika Ufunuo sura ya 12 mpaka 14, kuna joka bwana lina majina makufuru.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri hapa tukae vizuri miungu katika pambano la Mungu na hasa katika habari ya kufuru.
Ndio.
Sasa bila ubishi, bila kusita, Yesu anatambulishwa miongoni mwa malaika katika Waebrania sura ya kwanza kama ni wa tofauti kidogo. Yeye fungu la tatu anatajwa kama mng'ao wa utukufu wa Mungu na chapa ya nafsi yake.
Ndio.
Kama huko nyuma tulivyozungumza, unajua hii ni sehemu ya tatu ya mfululizo wa Mungu, miungu katika pambano na Mungu. Huko nyuma tulivyoangalia kwamba malaika miungu walipaswa kumwakisi Mungu, kuchukua mng'ao wake, nuru yake, sura yake hapa duniani.
Ndio.
Kwa lugha nyingine, kuwasaidia wanadamu wamjue Mungu, waishi sawasawa na Mungu. Sasa Zaburi ya 32 ilionyesha kwamba wana wa Mungu aliye juu watakufa kama wanadamu kwa sababu hawakuhukumu sawasawa, hawakutawala sawasawa.
Ndio.
Sasa huyu
Unapomzungumzia hebu lainisha kidogo kwa sababu maneno ni mazito.
Yesu sasa
Chapa ya nafsi yake.
chapa ya nafsi yake.
Tulishazungumza nafsi, roho,
Sasa ushaona muhuri ule, ile inaitwa chapa ile.
Ndio.
Sasa yale maandiko yaliyoko kwenye hiyo umuhuri wenyewe na kwenye karatasi iliyopigwa, huu ndio ulinganisho. Mungu anavyofanania hapa na Mungu anayeonekana hapa duniani ni huyo huyo. Mungu kama anasema ukiniona mimi umemwona Baba, ndio anamwambia Philip katika Injili ya Yohana.
Ndio.
Anasema unaniulizia eti tuonyeshe Baba, aliyeniona mimi ameniona Baba.
Ndio.
Sasa Wayahudi walikuwa na wakati mgumu kumtambua Mungu katika Kristo Yesu, katika Yesu Bwana. Unajua Yesu alikuwa anaonekanaje? Mwana wa seremala, mtoto wa Mariamu, aliyemzaa huyu mtoto huyu nje ya ndoa.
Ndio.
Alafu anatokea Galilaya. Alafu anaongea maneno mazito ambayo alitakiwa Mungu aongee. Yeye anasema. Kwa hiyo hawakumuelewa. Sasa Yesu akawashuhudia hawa Wayahudi wasiomuelewa kwa maneno haya ambayo tunasoma katika Yohana sura ya 8 mstari wa 26. Anasema, Ninayo mengi ya kusema na kuhukumu juu yenu, lakini yeye aliyenipeleka ni kweli, nami niliyoyasikia kwake ndiyo ninenayo katika ulimwengu.
Mm.
Unajua wanaomwakisi Kristo, waliochapa, ambao wanasema sisi ni miungu duniani, inatakiwa waliosikia kwa Mungu ndio wayaseme, sio unazungumza kwa nafsi yako.
Mm. Ndio. Mm.
Hapo ndipo kufuru au anasema kumwakisi Mungu au kumkufuru Mungu kunavyotofautishwa.
Ndio.
Sasa wao wanasema umekufuru. Sasa baadaye aliwaambia mimi na Baba tu umoja. Letu moja 10:30 hiyo. Mimi na Baba tu umoja.
Mm.
Sasa wao wakafyumu, wakashtuka, wakalalamika, mgogoro mkao mkubwa. Anasemaje?
Inawezekanaje mambo haya?
Anasema wakamshtaki Bwana Yesu akidai amekufuru na kwa kujilinganisha na Mungu.
Mm.
Maana alisema mimi na Baba tu umoja. Sasa na mtu anasema mimi na mama Ikulu pa tu umoja.
Mm.
Mtu mwenyewe sijui ni mkuu wa wilaya hapo, yani amechoka choka.
Mm.
Sio tu anapiga simu kwa mama anasema mama, kuna mtu eti anakuwa ni mwakilishi wako, eti mpo sawa na yeye. Eti akisimama hapa wewe ndio umesimama hapa. Anasema huyu mpokeeni, huyu ni wangu. Anasema nitakayo, letu moja.
Mm.
Ndivyo Baba alivyokuwa anamshuhudia mwana.
Mm.
Sasa Yesu unajua anapoajibu anaenda kwenye Zaburi 82 ambayo tumekuwa tukiangalia.
Mm.
Tunasoma katika hiyo Yohana 10 lakini 34. Je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu?
Mm.
Maana eti nongo kusema mimi na Baba tu umoja, kujilinganisha na Mungu. Akasema kwani Torati imekataa? Kwani Torati imekataa kuitwa Mungu? Kujilinganisha na Mungu?
Mm.
Mbona Torati yenyewe nimesema ninyi, mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi na mwana, mimi ni mwana wa Mungu? Unajua kule kwenye Zaburi 82 anasemaje?
Mm.
Ndinyi ni miungu, fungu la 6. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia.
Mm. Ndio.
Sasa anasema Yesu anasema mimi ni mwana, mimi na baba, mimi ni baba yangu, yule ni baba yangu, mimi ni mwana.
Mm.
Kwa nini? Ninasema anayosema yeye. Kama Biblia yenu miungu waliitwa wana wa Mungu aliye juu kwa kuwa walijiliwa na neno la Mungu.
Mm.
Mimi je, niliyejiliwa na neno la Mungu, ninayezungumza neno la Mungu, ninayozungumza niliyosikia kwake, nikizungumza mimi ni mwana wa Mungu, mnanikataa. Kwa mfano mimi hapa nilipo, Beni, unajua mimi mwana wa Mungu.
Mm. Ndio.
Kwa maana gani? Niliyoyasikia kutoka kwake ndio ninayokuambia. Sasa ukianza kusema utajilinganishaje na Mungu? Ninajilinganisha kwa sababu ninazungumza neno lake, lake na langu ni moja. Ila sasa mimi kama askofu ninapiga injili tofauti.
Mm.
Nasema Yesu amesema, lakini sio Yesu amesema, ni mimi nimesema. Basi natumia ulaghai. Hapo nimekufuru. Ninapotumia jina la Yesu kusema mambo ambayo Yesu hasemi, kufuru.
Mm.
Ninapotumia jina la Mungu kusema mambo ambayo Mungu hajasema, kufuru. Lakini nikisema mambo ambayo Mungu anasema, mimi na Baba tu mmoja.
Asante sana.
Sasa wakati huo natafakari Bwana anawashuhudia hapa wanafunzi wa Torati wasiotaka kumuelewa ni kwamba uungu ni ushirika.
Mm. Mm.
Sasa watu wanadhani kwamba ni exclusive, uungu ni exclusive club ya watatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, klabu ya watatu tu. Sivyo ilivyo. Ushirika wa Mungu Baba mwenyewe mwenye mamlaka yote na miungu wana wanaoshiriki mamlaka yake kwa kumsikiliza, huo ni uungu.
Aha, kama alivyokwisha kuambia Baba ni mkuu kuliko mimi. Kwa hiyo lazima usikilize ya Baba. Yesu mwenyewe alisema Baba ni mkuu kuliko mimi.
Mm.
Yohana 14:28. Na Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote. Yohana 10:29. Kwa hivyo iwe ni malaika, iwe ni wanadamu ambao Yesu anaongea nao hapa sasa hivi, hujumuika kama miungu katika familia ya Mungu wanapoilijua neno la Mungu na kulitekeleza, wanapopokea utukufu wa Mungu na kurudisha ulimwenguni.
Mm. Asante Pastor. Nafikiri hili pia ni somo pana, lakini unaweza ukatusaidia kulainisha kidogo, kwa sababu tunapozungumza hapa ndipo ambapo huwa tunapishana hasa madhehebu na imani nyingine.
Lainisho kidogo hapo na imani tofauti.
Unapozungumza mimi na Baba tu mmoja, lakini unaongeza habari ya ukuu, ni kama unatengeneza njia mbili tofauti, kwa sababu kama kitu ni kimoja, yani yeye ni mkuu, msikilize yeye, lakini ukija huku unasema mimi na yeye tu moja, kwa sababu lenu ni moja.
Ukuu, yani unamaanisha nini?
Sasa utengano na utofauti unatokea wapi? Sasa hapa tunazungumza pia jumuiya ya uungu, lakini pia kuna ile nafsi zile tatu. Kwa natamani utunyoshee vizuri ili tuchambue hapa vizuri haya mambo yote yanapelekanaje, ili tusiendelee kuwa na sintofahamu.
Aha, aha. Sintofahamu.
Mm.
Upo ulinganifu, upo na utofauti.
Ndio. Mm.
Mwana alipokuwa hapa duniani, maana yeye ndio mfano mzuri, tunaanzia hapo, uhusiano wake na Baba.
Ndio. Ndio.
Anasema mimi na Baba tu moja, tuko sawa, kwa kuwa neno letu ni moja.
Tu moja. Mm. Moja.
Lakini Baba ni mkuu kuliko mimi. Kwa maana gani? Neno lake ninalolisikia ndio langu ninalolisema kwenu.
Mm.
Kwa hiyo chanzo ni nani? Ni Mungu Baba. Mungu Mwana akiwa hapa anasema hata siku ya kuja kwangu mimi sijui, ni Baba tu anayejua. Ndio aliyepanga.
Mm.
Wale watoto wa Salome wanakuja, anasema utakapoingia katika ufalme wako tunaomba mmoja akae upande wa kushoto, mwingine upande wa kulia. Anasema hayo yako ndani ya mamlaka ya Baba.
Mm.
Alishawatayarisha tayari nani atakayekaa upande wangu wa kushoto au wa kulia. Na ndio yule mwizi msalabani, kushoto na kulia. Maamuzi ya Baba. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Yesu anasema mimi siwezi kufanya kitu chochote isipokuwa ninachokiona Baba anakifanya, au na siwezi kusema kitu chochote isipokuwa ninachosikia kutoka kwa Baba. Kwa hiyo ni umoja. Yeye na Baba ni umoja, ni sawa, kwa sababu neno moja. Na sisi vile vile, sisi na Baba tu umoja. Mtu akiniambia wewe pastor unasema wewe na Baba ni umoja, wewe ni mwana wa Mungu, unakufuru wewe, mbona ni mwana wa Mwakalindile tu? Anasema wewe hujanielewa. Mimi hapa sijasimama kama Mwakalindile hapa, nimesimama kama mwana wa Mungu, nazungumza mambo ya baba yangu. Hey. Ila sasa naomba nikwambie, kama unavyosema we need to draw the boundaries, lazima tuchore mipaka.
Ndio. Ndio.
Mipaka inachorwa na neno.
Mm.
Neno ndilo linalotafuta. Wewe unasikiliza neno la Mungu. Yeremia 23 kama tulivyosoma huko nyuma, la wale wanaozunguka kiti cha enzi malaika, ni kwamba je, watalisikia neno la Mungu na kulifanya?
Mm. Mm. Mm.
Na kubwa ambalo hata Yesu aliyokutana nalo kwenye uwanja wa majaribu, je, ataishi kwa neno la Mungu au kwa mamlaka yake yeye kama mwana wa Mungu?
Asante Pastor, hebu tuweke kituo kwanza, alafu tutarejea tena kufafanua zaidi.
Okay.
Kwa hiyo tupumzike kidogo, alafu tufafanue zaidi. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni furaha yangu kuzungumza nawe na kuamini kabisa kwamba unafuatilia vizuri na kuelewa. Tuzidi kumwomba Mungu atusaidie kuyaelewa haya kwa uzuri na tukayaishi sawasawa na mapenzi yake. Kwa sasa tunapumzika kidogo, tukirejea tena tutaendelea kwa ufafanuzi zaidi.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi na mchungaji Enos Mwakalindile yuko mbele yako kwa ajili ya kuchambua. Tunaweka mstari sasa wa kuweza kutambua uungu pamoja na jumuiya iliyopo inayotengeneza uungu, lakini huyu Mungu Mwana anakuweje sawa na Baba, lakini utofauti pia uko wapi? Mchungaji Enos Mwakalindile anaendelea kutuchambulia mada yetu. Karibu.
Asante sana. Tunasoma katika Yohana sura ya 17 mstari wa 17, anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli.
Naam. Kwa ile kweli. Neno lako ndio kweli.
Naomba nikwambie, neno ndilo linalounganisha, linalotakasa, kwamba wewe ni wa jumuiya hii.
Amen. Ndio.
Uwatakase kwa lile kweli, neno lako ndilo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo na watuma hao ulimwenguni.
Hivyo.
22, utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama na sisi tulivyo umoja. Si alikuwa anasema mimi na Baba tu umoja. Anasema hili nao uwatakase kwa ile kweli, ili wawe na umoja kama mimi tulivyo na umoja. Kwa lugha nyingine, umoja aliyokuwa nao Yesu na baba yake ni umoja anaotaka na sisi tuuingie. It is an inclusive club, wanasema ni klabu ambayo iko wazi kwa wajumbe kuingia, lakini kwa mlango upi? Neno. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ni ile kweli. Sasa Yohana wa kwanza sura nimeipenda sana.
Pastor, kabla hatujaenda Yohana,
Hapo je?
Unajua unapoingia kwenye jumuiya unakuwa na namna na wewe ya ushiriki.
Hapo je? Jumuiya ya kushiriki.
Hizi namna ni zipi? Kwa sababu wale wanasema tutakwenda kwa neno lako. Unapoingia kwenye jumuiya kuna majadiliano. Unaweza na wewe ukajaribu kupenyeza mawazo yako kwamba kwenye hili sasa mimi nafikiri tufanye hivi. Sasa hii jumuiya inapoongezwa ama sisi tunaoongezwa tunapoingia, nafasi ipo ama mpaka au majukumu, kwa sababu kwenye jumuiya huwezi tu ukawa unasikiliza tu, lazima uchangie.
Kuna nafasi ya mjadala. Wewe unasikiliza tu ya asikiliza. Yaani kuna katika mfululizo huu wa pambano kuu tutaenda kwenye somo linalofuata huko mbele kuangalia majeshi ya Mungu katika pambano kuu. Nitapenda kuongelea zaidi hapo.
Usituache juu juu, tuambie tu kwa ufupi kwamba ushirika wao unakuweje katika hii jumuiya wakati tunaendelea kumpambanua Kristo.
Kama alivyozungumza hapa, ushirika aliokuwa nao nani mwana na baba ndio ushirika ambao, hiyo ndio inaitwa prototype au ndio kielelezo, ndio ambao na sisi tunatakiwa kuwa nao. Kwani Yesu alikuwaje na baba yake? Yeye alikuwa anamsikiliza baba. Baba anasema kuna kipofu pale na una masaa 12 ya kazi, nenda kamponye. Bethsaida kuna mtu amekaa miaka 38, achana na wengine wote, nenda kamuinue yule. Wananyanyuka Wayahudi wanasema mbona umevunja siku ya Sabato nini wewe unajifanya kama Mungu sijui nini na nini? Mbona anasema babangu anafanya kazi hata siku hii na mimi nafanya. Unajua issue ni nini?
Ndio.
Kama Mama Samia tuseme, au wewe ukiwa na nini hivi, unajua unaweza kuwa na madaraka, hata unaweza kufukuza mtu huko wilayani na nini, ikiwa kama una back, yani unaungwa mkono na rais. Hicho unachokifanya rais anataka. Hata ukipiga kelele, wewe unajifanya rais mwenyewe, unajifanya rais mwenyewe, mbona unafukuza hata rais? Ninayozungumza ndio rais amenituma. Kwa hiyo anasema ule utukufu niliokuwa nao nimewapa wao. Issue ni nini? Watu wanapotafuta kuwa kama Mungu, sawa na Mungu, lakini katika utukufu wao wenyewe, wasikilize sauti zao wenyewe. Anasema na sisi jumuiya, na sisi tunataka tuchangie mada nje ya mada kuu. Unajua hata kama ni mwenyekiti, naomba nikwambie, hata kama ni mwenyekiti, maana anasema Mungu yuko katika kusanyiko la miungu, Elohim yuko katika kusanyiko la miungu na kuna naomba nikwambie hili ni baraza. Hili ni baraza. Kwa hiyo mijadala ipo, tutasoma baadaye. Lakini atakalo Mungu ndilo linafanyika.
Na atakalo Mungu ni kwa manufaa ya uumbaji mzima. Maana naomba nikwambie mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine watu niseme miungu mingine inaingia kupambana, wanadhani kwamba wao ndio wana namna nzuri ya kutawala. Wanalaumiwa wakuu wa Zaburi 82 hawa. Wamehukumu vibaya. Sio kwamba wanalaumiwa kwa kuhukumu. Kwa kuhukumu vibaya. Kwa kutolisikiliza neno.
Sasa natamani tuliweke tena karibu kabisa na jamii yetu.
Karibu, karibu.
Karibu kama hii jumuiya, je, sisi inatuhusu husu vipi?
Lilete, lilete.
Je, tuna sehemu gani? Kwa mifano hai huenda kama Wakristo wa sehemu ya mifano hai, kuna watu wanazungumza maneno ambayo yanaishi, yanakuwa kweli.
Sisi kama Wakristo.
Wamezungumza na yanafanyika, yanatendeka. Kuna kisa ambacho mchungaji alikuta mama amekuwa mjamzito na akasema hii sio ya kwangu, ya kwako. Kwa hiyo baadaye wakafanya maombi na maneno yakatamka, yakatendeka kama ambavyo yalifanyika.
Maneno yakatamkwa.
Sasa je, alikataa yeye.
Alikataa hiyo sio mimba yangu. Kwa hiyo mchungaji aliombaje sasa?
Aliomba kwamba ikiwa si yangu basi jambo fulani litokee, likatokea.
Kwamba na likatokea.
Sasa je, hii ni vitu ambavyo tunaweza tukawa tunaanza kuona vionjo vya uashiria kwamba tuko katika jumuiya ama ni kitu gani?
Madaraka ya haleluya. Absolutely, kabisa kabisa. Kwa mfano Yohana sura ya 9, kumfungua kipofu apate kuona. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari 17. Nzuri sana. Unapenda kuisikia? Unapenda kuisikia?
Naam, ningependa nisome.
Nisome. Anasema katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
Mm.
Kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni. Umeona hiyo?
Mm.
Wale ile miungu ya Zaburi 32 waliingia hukumuni, hawakuwa na ujasiri kwa sababu hawakumwakilisha Mungu ulimwenguni.
Mm.
Sisi unajua Mungu atatuchukulia nani? He will hold us accountable. Kila mmoja imepaswa kujidhihirisha mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo.
Mm.
Umetumiaje nguvu ulizopewa?
Mm. Kwenye kujidhihirisha hapo, ujue kwenye kujidhihirisha hapo kwamba tunatambueje sasa kwamba haya hutoka kwa Bwana, kwa sababu ulimwengu sasa una mambo mengi na tumeona kidogo tu kwamba
Jina ulilopewa? Wewe muda wako unaruhusu, lakini
tunaweza kwa ufupi tunaweza tukajaribu kutazama kwamba tunawezaje kupambanua kwamba huyu kweli ni wa jumuiya hii na huyu sio, kwa njia rahisi, kwa sababu tayari tumeona wapo ambao wanatenda hata kwenye zile enzi ambazo tulikuwa tumeziona na mambo hayo hayo yanatokea ambayo Yesu alishawahi kuyafanya.
kwa ufupi. Asante sana. Moja kati ya vitu vichache zaidi ninavyoviona naweza kuvitaja kutofautisha matendo yanayofanywa ya miujiza
Mm. Mm.
ya Mungu ni ile inayomtukuza Mungu.
Mm.
Matendo ya miujiza yanayomtukuza mtenda miujiza, uwe macho.
Mm.
Hata kama anatumia jina la Yesu, lakini ukiangalia mwisho sana anataka umtukuze yeye, umtambue yeye.
Mm.
Na unakuta unasisitiza sana sadaka waletee, na anaweza kuleta maneno magumu makubwa sana kama hujafanya.
Mm. Mm.
Anataka utukufu mwende yeye. Huyo ni mtumishi fake.
Mm.
Mimi narudia tena, huyo ni fake. Angalia Yesu akifanya miujiza, akifanya nani hivi, mahali pengine hata anakimbia, anatoroka ili watu tu wamtukuze Mungu.
Mm. Mm.
Anajificha, anataka watu wamuone Yesu Mungu baba yake katika hizo kazi. Anasema sio mimi nilifanya, ni Baba ndani yangu amefanya. Sasa ukiona mtumishi tu anasema anatumia jina la Yesu, lakini anataka mwishoni marejesho kwake, marejesho kwake, ujue huyu analitumia hilo jina.
Mm.
Na siku ya mwisho atasema kweli, nilitoa pepo kwa jina lako na nini? Akasema, Yesu anasema hatukuwa pamoja, sikujui.
Mm. Si wote. Mm. Mm. Si wote wasemao Bwana Bwana.
Yeah. Au wakati mwingine achana na hiyo miujiza, kamati. Anasema sisi tunakalia kamati za Mungu, maamuzi ya Mungu.
Mm.
Sisi tukinania hapa, tukifunga hapa, huko mbinguni ishafungwa. Sasa Ikiwa ni kama wanajitutumua na wanatoa hukumu nje ya Mungu,
Mm.
ni feki. Mungu ana overturn na wao anapindua hukumu zao, na wao wanauliza nasema, mbona tukutamba, mbona ulihukumu vibaya? Zaburi ya 82.
Tuamaliza kwa kujua kanisa linazungumza nini juu ya haya.
Msimamo.
Mm-hmm.
Sasa labda kabla hatujaenda, kuna fungu la mwisho hapa, Petro wa pili.
Naam.
Uweza wa Mungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Mm.
4. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia au asili ya Mungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Mm.
Ni kama lile swali lako uliokuwa nauliza. Unajua tamaa, tunaokolewaje sasa na hizi na uharibifu ulioko duniani kwa sababu ya tamaa?
Mm.
Tumepewa ahadi kubwa mno za thamani.
Mm.
Unajua kuwa kama Mungu ni ahadi. Nanyi ni kama ile ahadi inayosema nanyi mtakuwa mwili mmoja. Ile ni ahadi, inatakiwa uipambanie.
Ndio. Mm.
Kufanyika Mungu katika ubinadamu huu ni ahadi, ila anasema mtakuwa.
Mm.
Hii mtakuwa inatakiwa hizi ahadi tuzipokee. Usianze kusema mimi bwana, mimi ni binadamu bwana.
Mm.
Unajua Wakristo wakati mwingine wanasemaje? Mimi siwezi kufanya hivyo, mimi sio Yesu bwana. Mimi ni binadamu. Yesu alikuwa ni binadamu, lakini alikuwa ni Mungu katika ubinadamu.
Mm.
Aliyoyafanya Yesu tunaweza tukayafanya sisi. Ni ahadi. In fact, Yesu ni ahadi ya Mungu iliyotimia, ambayo sisi tukiipokea inatakiwa itimilizwe.
Ndio.
Tumepokea ahadi kubwa mno na za thamani, kuwa kama Yesu.
Mm.
Unajua baadaye hapo anaanza kuzungumzia habari ya tabia au asili ya Mungu mwenyewe.
Mm. Kabla hatujachimba zaidi huko, tupatie msimamo wa kanisa juu ya hayo tumezungumza, jumuiya, umoja, Kristo, pamoja na haya yanayotendeka.
Okay. Kwa lugha fupi tu ningesema hatuhitaji kupambana wewe umekufuru au wewe uko sahihi. Ikiwa kama mtu anaenda sawasawa na neno la Mungu, ametakaswa na neno la Mungu, anamwakilisha Kristo, anamwakilisha Kristo aliyepewa mamlaka yote.
Mm.
Yeye ni askofu, yeye ni mtumishi, yeye ni nani, anamwakilisha Kristo. Hata akisema mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi na Baba tu umoja, tusigombane.
Mm.
Ila akiwa anasema mimi na Baba tu umoja, lakini ana yake, ana tamaa zake, huyo tumwambie umekufuru, ole wako mwenye jina, anakuja atakutia hukumuni wewe.
Mm. Mm. Asante sana Mchungaji Enos Mwakalindile. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote. Hayo ndio maneno ningetamani kukuachia siku ya leo na kukuacha na vipindi vingine vizuri vinavyoendelea mpaka wakati mwingine.